Polisi mkoani Geita imesema katika operesheni yake ya kuwakamata waganga wanaotuhumiwa kupiga ramli chonganishi pamoja na wale wanaoshiriki mlolongo wa kukata mapanga na mnunuzi wa viungo vya albino wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Matukio mengi ya mauaji yameonekana yakiwa tuhumu wakataji mapanga pekee na bila kuwakamata wahusika wakuu, kazi hii haitakuwa imekomeshwa. Tupate taarifa kamili.
Jeshi la polisi ambalo limeanza operesheni ya kukamata waganga wachonganishi wanaotumia ramli na kufanikiwa kuwakamata waganga 32 na vifaa mbalimbali vya kiganga katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Geita.
Tumeshajiridhisha kwa kiasi kikubwa kwamba matukio ya ukataji wa mapanga, matukio ya mauaji ya albino, asilimia kubwa inachangiwa na watu kutokufahamu, lakini kubwa zaidi ni wapiga ramli chonganishi na ndio wanaotumika.
Imegundulika kuwa waganga wengi wanaokamatwa si wazaliwa wa sehemu husika, bali huja katika wilaya mbalimbali kufanya biashara.
Kama kila mtu atachukua nafasi yake kwa maana ya wajibu wake toka kwenye familia, kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye kata, haya tunafanikiwa bila matatizo. Uwezekano wa sisi kufanya haya kwa muda mfupi sana na kunyamaza, mtayaona tu. Na niseme tu katika maeneo mengi ambayo tumeweza kufanya haya na kuwakamata waganga, hata masuala ya mapanga yamepungua.
Ukiangalia kiundani, asilimia kubwa wakazi wa mkoa wa Geita wanaamini sana waganga, na hii hupelekea kuambiwa vitu ambavyo huleta madhara. Si rahisi kufahamu mganga gani anahusika, kwani kila utakayeongea naye atakwambia analipiga vita suala la mauaji.
Mimi ni mganga hapa na mwingine kuna mganga mwingine. Tukimsikia ambao huyu ni mganga mtapeli, niko tayari kupiga simu kituo cha polisi, yule mtu hajakamatwa, ama nitamwambia kiongozi wa kijiji.
Kusema kwamba waganga wote ni wauaji, hilo siwezi nikaliunga mkono, kwa sababu wangekuwa waganga wote ni mauaji, mimi mwenyewe nisingekuwa hai sasa hivi kwa hali niliyokuwa nimeifikia. Mimi najua waganga walio baadhi ni wahalifu, baadhi wengine ni waponyeshaji.
Wadau mbalimbali mkoani Geita wameomba kuwa kila Mtanzania kuweza kushirikiana na serikali katika kutokomeza mauaji ya aina yoyote.
Na sisi tunaotoka Geita tunaulizwa, Geita mna nini? Kwa nini Geita? Binafsi nasikitishwa na vitendo hivyo.
Kwa mtindo huu inaonyesha kwamba jamii ya albinism ni tambiko la Tanzania. Kama isingalikuwa hivyo, wakomeshe, na kama wana hoja ya kunijibu mimi, hoja ambayo nikaridhika ni kukomesha mauaji.
Operation ya kusaka waganga wanaopiga ramli ni endelevu, na kati ya waganga 32 waliokamatwa ni 12 wamefikishwa mahakamani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.